Nyanyuka kijana. Huyu amekuja ofisini akiwa amepigwa, akiwa anatetea shamba lake. Hii kero kwa kweli kwetu imekuwa ni kubwa. Naomba mheshimiwa, kama ulivyosema utahakikisha unasimamia, tunaomba hili tatizo liweze kutatuliwa, tuwekewe mipaka. Na pili, hili swala la kumiliki mashamba makubwa pasipo na uwezo wa kuyatunza, basi nalo liweze kuzingatiwa.
Kutoka kijiji cha Bwawani Visakazi, kata ya Ubena Zomozi. Adha yetu kubwa, tunasumbuliwa sana na wafugaji, na kuna hiyo siku ambayo mimi nimeshambuliwa na mfugaji, ilikuwa majira ya saa 5. Nilikuwa nalima shambani. Kwa bahati nzuri nina mke na mtoto mmoja. Wakati nalima, mke wangu akaniita kuona kuna ng'ombe wameingia shambani. Hivyo nikataka kuwatoa, lakini baadaye nikakumbuka agizo kwamba ng'ombe wakiharibu shambani usikurupuke kuwatoa, watafute wenyewe, huenda mnaweza mkaelewana wakakulipa chochote mkamalizana hivyo. Wakati namuita mwenyewe, kumbe hawakuwa mbali sana, wakaja ghafla wawili wakawafukuza wale ng'ombe kwa ubabe, kwa utemi yani. Kwa maana mimi sikutaka wafukuze wiki hivyo ili nipate haki yangu, lakini wakafukuza kwa utemi, wakaenda nje ya eneo ya shamba langu. Hivyo mimi nilipojaribu kuwakemea ili mradi wasimame, je, wanaweza kunilipa aidha wasubiri serikali ije ili tujue tutafanyaje. Hapo ndipo walipohamaki na kuanza kunivamia kwa fimbo. Pia wakaitana wakawa wanne. Kadiri ya kujitetea, walibahatika kunipiga fimbo kadhaa zaidi kwenye mkono huu wa kushoto. Ningewaonyesha tatizo tu ni nguo ndefu, kwa maana imekuwa muda mrefu kidogo umeshaanza kupungua, ila fimbo moja zaidi ilikuwa eneo hili ilichapa sana hapa, na pengine ni usoni kidogo ili ni chapa ile fimbo. Ilikuwa hivyo, na nilijaribu kumpigia afisa mtendaji wa kijiji chetu.